Bwana Zaka Zakazi, dakika 90 za mchezo zimekamilika, lakini tulitegemea mtapata matokeo mazuri, japo hata haya ni mazuri kwa kiasi chake. Vipi performance ya wachezaji umeionaje, lakini pia mipango ya timu iko vipi sasa?
Ya performance imekuwa nzuri sana, timu imeperform vizuri sana, wachezaji wamejituma sana, wamejitahidi kuziba nafasi zote za Pyramids na kuwaonesha Pyramids kwamba sio timu hatari. Yaani baada ya mchezo huu watu waweza kusema ah, hii ndio Pyramids kwa tunaisikia, kwa sababu walionyeshwa sio hatari. Ni tofauti hiyo kuwa pekee, hatukutumia nafasi ambayo tulitengeneza. Tungeweza kushinda mchezo huu kama nafasi tuliotengeneza tungezitumia vizuri, lakini kwa maana ya performance ya uwanjani ya timu imeperform vizuri sana, na sisi kama viongozi tunaipongeza timu yetu, wachezaji wetu tunawapongeza, benchi la ufundi kwa kuandaa program nzuri na kui-execute na kuifanya ile program kufanya kazi uwanjani. Kama timu inatengeneza nafasi, jambo zuri sana ambao imetokea kwenye uwanja wa mazoezi. Kama timu inawafanya wapinzani wenu waonekane wa kawaida licha ya matarajio makubwa kutoka kwao, manake benchi la ufundi wafanya kazi kubwa sana, wachezaji wametimiza maelekezo vizuri sana. Bahati mbaya tu imekuwa kumalizia nafasi, na kumalizia nafasi huwa ni jambo la mtu mmoja, sio la timu, la mtu mmoja anayekuwa kwenye nafasi wakati huo. Akili yake ikiwaza mambo mawili kwamba nitoe pasi au nipige, hai sawa sawa. Akili yake ikiwaza kwamba nitafute far post, nitafute nguzo ya mbali au nguzo ya karibu, wakati mwingine anaweza kupoteza muda kwenye kuwaza hivyo na asitoe end product nzuri. Lakini kwa maana kwamba chance creation ilikuwa kubwa sana na ni kazi ya benchi la ufundi, wachezaji wamejitahidi kutimiza hiyo na imekuwa jambo zuri, tunajivunia hilo na tunawapongeza sana, na matumaini yetu ni kwamba plani nzuri itakuwa zaidi kwenye mchezo unaokuja na hata wao Pyramids watashangazwa katika uwanja wao nyumbani.
Kuna washabiki wengi leo wamesikika wakiwa wanalalamika, wanalalamikia uongozi, wanasema kwamba uongozi hauko vizuri, kikosi ambacho wanatumia sijui wameacha wachezaji wazuri, wamechezesha tu wachezaji ambao wanataka wao, lakini kiwango wameifelisha timu. Hii unalipi?
Ya, ni kwa sababu wana matarajio makubwa na timu yao, ni jambo zuri. Sisi tunachukua hisia za mashabiki positively. Mashabiki ndio na drive team, kwa maana kwamba sisi tunakuwa na timu kwa sababu ya mashabiki na tunataka kufurahisha hisia zao. Tunafanya kila kinachowezekana ili wao wafurahi. Wanapokuwa hawajafurahi, hata sisi pia tunahuzunika, kwa maana kwamba haikuwa sawa sawa, kwa sababu ni watu ambao wanalipa viingilio vyao, wananunua jezi, wanafanya nini kwa ajili ya timu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha wao wanafurahi. Lakini kama matokeo hayajakuwa sawa sawa, lazima tuchukue hiyo kama challenge na kuitengeneza vizuri. Lakini wakumbuke kwamba hii ni Pyramids. Hii sio timu ndogo ndogo ambayo unaweza kuifunga tu kirahisi. Ni Pyramids, na pia washabiki wetu waelewe kwamba hawa Pyramids wanakuja hapa Tanzania, hii ni mara ya tatu. Katika mara mbili zote walizokuja wameshinda hapa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza hata wao hawajashinda Tanzania, hata wao pia wameshangazwa. Na ni kwa sababu tumewa contain vizuri, lakini haya mambo mengine yanabaki kwa madogo madogo ya mtu mmoja mmoja kama kumalizia nafasi. Nadhani safari ijayo itakuwa tofauti na tunaweza kupata matokeo bora zaidi.
Kuwatoa hofu sasa washabiki, labda na mipango ikoje huko ugenini?
Timu itaandaliwa vizuri sana. Timu itaandaliwa vizuri, program anajua mwalimu na atatengeneza program nzuri kuhakikisha kwamba mchezo wa pili hauwi walkover kwa Pyramids. Lazima utakuwa mchezo ambao timu mbili zinakutana uwanjani, wachezaji 22 wanapambana uwanjani kugombania nafasi iliyopo. Kwa sababu hii sare ina maana kwamba hakuna ambaye tayari ana uhakika hapa. Tutakwenda kule kuonesha kwamba na sisi tunahitaji nafasi ya kwenda raundi inayofuata. Tutajua huko huko itakavyokuwa.
Bwana anasema Dube akiumia tu akiondoka kwenye hii timu hakuna Azam. Hii vipi?
Hiyo ni kawaida ya mambo yanapokuwa magumu. Yaani hata kama baba yako alikuwa maskini wa kutupa, akiwa amefariki na ukapata tabu kwa sababu yangu angekuwepo nisingepata tabu hizi. Lakini kumbe kuna wengi wanapata tabu na baba zao wapo. Kwa hiyo hayo huwa yanakuwa mambo ya kawaida pale mambo yanapokuwa mazuri. Lakini kimsingi ni kwamba hata wachezaji tulionao ni wazuri. Yaani usiwakosee heshima wachezaji unaokuwa nao kwa sababu kupata matokeo unayohitaji. Hiyo ni bahati mbaya kwenye mchezo na inatakiwa kuwatia moyo wachezaji waliokuwepo kwa ajili ya kusonga mbele. Dube ni mmoja kati ya wachezaji wengine. Dube hashindi peke yake, watu wanakuwa wako wengi, wanakuwa wachezaji wengine 10 wa kumsaidia. Hata yeye mwenyewe mara zote anapokuwa akiongea anasema sio mimi, ni timu nzima imenisaidia na tumepata ushindi. Kwa hiyo mara zote huwa ni timu ndio inafanya matokeo yapatikane, sio mtu mmoja mmoja. Mtu mmoja mmoja hawezi. Timu ni kikundi cha watu kinaofanya kazi pamoja.
Na hata Dube akiwa anakuwa sehemu ya timu, leo hayupo, mkoa wengine, na hata tunafikia hatua hii Dube hakuwepo hatua iliyopita. Kwa hiyo ni kawaida kwenye timu, na watu wanapokuwa matokeo wanayotaka yasipokuwa, huwa wanatafuta sababu kama hizo na angalau kupata sehemu ya kupunguza machungu yao.
Shukrani sana Bwana Zaka.
Asante sana.